Kuchinja sio dhambi, kwa sababu watu wote kwenye Biblia walichinja na watu wote waliofanikiwa wamechinja, na hata hao walioko leo duniani ambao wamefanikiwa kwa level za juu wanaelewa nini ninachokiongea IPM.
Sasa tutasemaje IPM ni tofauti na mganga? Kama na mganga nikienda ananiambia leta kondoo tuchinje ndio utafanikiwa. IPM nikienda mchungaji ananiambia ndio nakuombea, leta mnyama hapa tunachinja, tunafanya maombi kwa kafara ya damu, kwa sadaka hii ya damu. IPM ni mganga.
Umeniuliza swali la kafara, hiyo ni Biblia. Nani hakufanya kafara kwenye Biblia? Nionyeshe mmoja. Leo sisi tunaona ni dhambi. Mimi IPM ndo mchungaji wa kwanza Tanzania kuanzisha kitu cha kuchinja. Najua ni vita, najua nitapingwa, lakini baadaye wataelewa tu. Naelewa umuhimu wa kuchinja. Ukichinja hakuna mtu kafanikiwa brother bila kuchinja. Mimi naongea ukweli kwa sababu nafahamu huwezi kufanikiwa kwa chumvi ya upako bro. Hasa kama Ayubu, unataka utajiri wa Ayubu. Unajua Ayubu alikuwa anafanya nini? Alikuwa anachinja. Kwa hiyo mimi nafanyaje? Kanisani kwetu tumetengeneza madhabahu ya kuchinja. Huwezi kuwa mfanyabiashara kwa maombi ya dakika 5, utakuwa mfanyabiashara wa kulia tu. Watu wanakwenda China bro, wanafanya makafara. Sisi tunamung'unya, tunatajirika tu sisi wachungaji, waumini wako maskini. Nani?
Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 11, Biblia inasema watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo haya ndivyo yalivyo. Watu hawa walikuwa waungwana. Biblia inasema waliyachunguza maandiko waone kwamba haya mambo ndivyo yalivyo. Na mimi leo niko hapa nachunguza maandiko ili nione kwamba je, kauli ya IPM iko sawa? Anasema kanisani kwake ameanzisha madhabahu ya kuteketeza, madhabahu ya kafara ili watu wapate utajiri. Na akasema katika Biblia, katika Agano la Kale watu walikuwa wanachinja. Hiyo ni sawa kabisa. Sasa mimi niko hapa nataka nichunguze, je, katika Agano Jipya tuna ruhusa ya kuchinja? Tuna ruhusa ya kutoa kafara madhabahuni? Tuanze na kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 hadi wa 20, tuone Biblia inasemaje. Pumzi ya Mungu inasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Pointi yangu ilikuwa ni hapa katika mstari wa 20, Yesu anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Kwa hiyo lazima tunapohubiri tuhubiri, tufundishe yale mambo ambayo Yesu Kristo aliwaamuru mitume wake. Sasa je, katika Agano Jipya hatuoni sehemu moja kwamba Petro, Paulo au wale wanafunzi wanaamuru au wanafundisha watu watoe hizi sadaka? Ila kama nilivyosema mwanzo, katika Agano la Kale ni kweli Mungu aliruhusu watu kuchinja na kutoa hizi kafara, ila katika Agano Jipya hakuna kitu kama hicho. Maana yake unapotengeneza madhabahu kwa ajili ya kutoa kafara, tafsiri yake wewe unasimamisha chukizo. Maana yake pazia la hekalu limeshapasuka, ila wewe unalishona. Hiyo ndio tafasiri yake. Hakuna sehemu mitume kanisa la kwanza walitengeneza madhabahu za kuteketeza, sababu mambo yale yalikuwa ni kivuli, ila mwili ni Kristo. Mwili ni Kristo. Ndio maana katika Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 9 Paulo anasema akitokea mtu akiwahubiri nyinyi injili tofauti na hii, tena anasema hata akiwa ni malaika mtu huyo alaaniwe. Sasa tuangalie, je, hizi sadaka za kuteketeza bado zipo au zimeshaondolewa? Tuangalie kitabu cha Waebrania sura ya 10, nitaanzia mstari ule wa 6. Biblia inasema, tena nianzie tu 5. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Umeona? Kwa hata Yesu Kristo hakupendezwa nazo. Mstari wa 8 anasema, hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyo amuru Torati. Kwa hiyo Hizi dhabihu zote Yesu alipokuja hakupendezwa nazo, lakini katika Agano la Kale ni kweli kabisa Torati ilikuwa imeamuru hivyo, ila katika Agano Jipya, tupo katika Agano Jipya, yale mambo yote yalikuwa ni kivuli. Mstari wa 14, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kwa hiyo ili kuwa matajiri lazima tufate kanuni za Biblia kwamba Mungu ametuamuru vipi, lakini kwa habari ya kuchinja hapo sio sawa. Ili kufanikiwa hatuhitaji kutoa kafara za kuchinja, hatuhitaji kumwaga damu. Biblia imeshatoa maelekezo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza na kuendelea, Mungu anatuelekeza, anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizao leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa jambo la kwanza, lazima usikie sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya maagizo ambayo Mungu anatuagiza. Anasema, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa, Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Kwa hiyo ili ubarikiwe lazima ushike maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Sasa unaposema leo katika Agano Jipya kwamba tuchinje, umeanzisha sadaka za kuteketeza, umejenga madhabahu, maana yake hapo unafanya machukizo. Maana yake pazia la hekalu lilishapasuka, lakini wewe unalishona. Pazia limepasuka, ila wewe unachukua uzi unaanza kulishona ile pazia. Kwa hiyo hapo unakuwa umefanya chukizo mbele za Mungu. Lile lilikuwa ni agano lilishapita, sasa tupo katika agano jipya. Kwa hiyo tunaporudi kule nyuma tunakuwa tunafanya machukizo.